فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, anauliza mwenye kuuliza swala jingine ya kwamba nimekuwa mvivu wa kufanya ibada za sala tofauti na nilivyokuwa zamani. Je, nifanye nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fassalatu ma'muratun shar'an, sala imeamrishwa kisheria. Walkasalu fil ibadati dalilun ala adami alkhashyati min Allah subhanahu wa ta'ala haqqa alkhashyati, na uvivu katika sala au ibada kwa jumla wake ni ishara ya kuonyesha upungufu wa ile hofu ya mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wasta'inu bisabri wassalati wa innaha lakabiratun illa 'ala alkhashi'in, saidianeni, tafuteni msaada kupitia subra na sala, na hakika hilo jambo la sala la kabiratun ni jambo zito gumu, si jepesi, illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wale ambao wanyenyekevu, watiifu, wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, wale ambao wanayaqini kuwa watakutana na Mola wao subhanahu wa ta'ala na kwake watarejea. Kwa hivyo rejea kwanza upande wa imani yako, uweke hofu ya Allah iwe mbele zaidi. Pia weka matarajio kwa Allah yawe mbele zaidi vile vile. Una hofu na kutaraji. Hiyo ndio sifa kubwa ya mu'min. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao subhanahu wa ta'ala kwa kuhofu na kutaraji. Kwa hivyo sifa hiyo kwenye nafsi ikipungua inapelekea pia kupungua ile nashat au uchangamfu na ule uhodari wa kufanya ibada hiyo ya sala. Jambo la pili vile vile, ala al-insani an yukthira min at-taubati wal istighfari, azidishe binadamu au Muislamu kufanya toba na istighfari, lianna dhunuba tuthqilu wa tuthaqilu nafs, kwa sababu madhambi pia yanachangia kusababisha nafsi kuwa nzito katika mambo yaliyokuwa ni ya kheri. Kwa hivyo toba na istighfari ni njia mojawapo ya kuweza kupata wepesi wa kufanya ibada. Na Imamu Samarkandi ameelezea hayo katika baadhi ya maelezo yanayohusu afati dhunubi, maafa na madhara ya madhambi. Katika hayo ni kufanya moyo unakuwa mgumu. Kwa hivyo toba na istighfari inapelekea kusafisha ule moyo na sharti inapatikana katika hali ya namna hiyo. Wa amma tariqa al-ukhra aidan, njia nyingine kupata utanashati katika mambo ya ibada ni qira'atu tarikhi as-salihina min al-Qur'ani al-Karimi wa sunnati wa siyari al-a'lami an-nubala. Jambo la tatu ni kusoma historia za watu wema. Usome mwenendo wao ulikuwa namna gani kupitia aya za Qur'ani, walikuwa vipi wakiishi watu wema, ibada zao zilikuwa namna gani. Sema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu watu wema, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum, mpaka mwisho aya, kuwasifu watu wema kwamba walikuwa wao usiku kidogo mno wakilala, na wakati wa mwisho usiku kule, theluthi ya mwisho usiku, walikuwa wanafanya istighfari, na katika mali zao wanaweka fungu maalumu kuwapa wale ambao wanastahili kupewa, wenye kuomba na walikuwa hawaombi katika masikini. Kwa hivyo hizo njia zinasaidia na ni moja katika sababu kubwa za kupata wepesi katika ibada. Hizo ni katika njia muhimu sana. Kwa hivyo kubwa ni hayo. Na pengine hutokezea vile vile baadhi ya wakati shetani anamtia mtu wasiwasi, fayaqulu lahu fi nafsihi anta qad asbahta ala qimatin fi taqwa, anamwambia shetani katika nafsi yake mtu kwamba wewe ushakuwa mcha Mungu sasa hivi, wewe ibada nyingi za kazi gani?
Yakfika hadha ma fa'altahu, inakutosha hili uliyofanya wewe, inatosheleza sana. Fayudkhilu kasalan fi nafsihi, anamwingizia uvivu katika nafsi yake. Kwa hivyo inakuwa anamsababishia kuiona yeye ni mcha Mungu, kafikia daraja kubwa katika mambo mema, ibada nyingi shafanya, inamtosheleza, anamtia namna fulani ya uzito kwa kumpa matumaini. Na hiyo imekula ibilisi shetani, kama kula kiapo akasema, wala udhillannahum wala umanniyannahum, nitawapotosha hawa watoto wa Adam na nitawapa matumaini makubwa mno kuliko ni amali zao. Kwa hivyo kila ukifanya ibada wewe ona kama kwamba hujafanya kitu, ili upate kupata nguvu ya kufanya ibada zaidi kuliko ni ibada zako za mwanzo. Kwa hivyo kubwa ni kwamba tumia mambo hayo, insha Allahu taala itaondoka hali hiyo ambayo unahisi ni katika uzito. Mwisho kabisa, jitahidi kusoma adhkari, lazim adhkara sabahi wal masai, jilazimishe kusoma adhkari za asubuhi na jioni, wakadhalika adhkara al-akli wa shurbi, na dhikri za kula kunywa, adhkara naumi wal istiqadhi, dhikri za kulala na kuamka, wakadhalika jamii al-adhkari allati shuri'at fi al-islami, vile vile adhkari zote ambazo zimo katika Uislamu basi zichukulie umuhimu, zifanye umuhimu, kwa sababu hiyo inapelekea kuondosha pia zile shari za nafsi katika wasiwasi wake. Omba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie khairi katika ibada zako na atakabalie ibada zako, akupe pesi katika nafsi yako na kupa utulivu wa ibada. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Wa ta'ala.